Awe! Haya, ni hivi, nilizungumza hapa kwamba kwa mimi kiongozi kuamini kwamba vijana wote hawa malalamiko yao si ya kweli, nikasema si rahisi, lakini mmemsikiliza hapa mkurugenzi wa Bolt, mmemsikiliza hapa mkurugenzi kutoka LATRA, ni kwamba kuna mapungufu ya hapa na pale, kwamba malalamiko mliokuwa mmeyatoa yana ukweli kwa kiasi fulani. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi kutumia foramu hii sasa niwashukuru sana kwa kuamua kusema ukweli, kwa kupaza sauti, maana msingefanya hivi leo pengine tusingejua shida ambazo mko nazo. Maafisa usafirishaji wa kimtandao, tujipigie makofi mengi sana. Lakini nimewaahidi cha kwanza kwamba malalamiko yenu yote tumeyapata na mnaelewa, ya bei, ya asilimia, ya nyundo, ya ofa na vitu vingine. Sawa? Paki na kuendesha usiku, vitu vya namna hiyo wanaita popo na ya bobo. Hizo zote nimezisikia, lakini pia tukubaliane kwenye hizi changamoto zipo ambazo zinaweza zikatekelezeka mara moja, na hapa mkurugenzi wa Bolt amesema anaenda kufanya mapitio ya kwenye mfumo, na hivyo viwango ndani ya masaa 24 vitaanza kubadilika. Sawa jamani, tuwapigie makofi kwa hatua hii pia ya haraka. Lakini lingine tuhakikishie, sisi ndio wale tuko hapa, hawezi kuahidi alafu asiende kutekeleza. Tutafuatilia, tutahakikisha yale ambayo yanapaswa yatekelezwe, kuleta unafuu, kuleta furaha, kuleta faida kwenye biashara mnayofanya iweze kupatikana. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa wenzetu wa LATRA tutasimamia kuhakikisha wajibu na maslahi ya watoa huduma ya nyinyi maafisa usafirishaji yanatetewa wakati wote. Awe! Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa sababu mengine yameanza kushughulikiwa, lakini sio rahisi tukiwa hapa hapa yote yanatolewa majibu, kwamba anaweza akatolewa majibu kwa sababu yanahitaji kwenda kwenye mfumo, lakini pia ni mambo ya kisheria, yana utaratibu wake. Mimi niseme hivi, kwa kuwa kuna hizi malalamiko na tunahitaji kuyashughulikia kwa haraka, na mengine yameanza hapa. Kesho nimeelekeza wenzetu wa LATRA pamoja na Bolt waje pale ofisini kwangu saa 3, alafu tupate na uwakilishi kutoka kwenu wa watu 5 au wasizidi 10, sawa, ambao wenye uwezo wa kutengeneza hoja vizuri za kwenu na kuzizungumzia. Kesho saa 3 tukutane pale kwangu ofisini ya mkuu wa wilaya inayopatikana pale Magomeni, ili hoja zote tuweze kuzipitia vizuri na kuzitolea ufafanuzi. Lakini najua mko kwenye magrupu ya WhatsApp. Baada ya hicho kikao tu tutatoa taarifa ili muweze kuipata. Lakini pia tutaona namna mzuri ikiwa sehemu ya ushirikishwaji wa wadau, hasa ninyi maafisa usafirishaji, tupate mkutano mzuri tena kwenye ukumbi, tukutane kama hivi ili tuweze kupeana feedback ya mambo yote, kwamba kuna jambo hili utekelezaji wake huu na wajibu uko hivi na utaenda namna hii. Sawa jamani, na haya tutayafanya ndani ya wiki hii. Leo ni Jumanne, kesho Jumatano hizo timu zikae na mimi nitakuwepo pale. Alafu Ijumaa tutawapa taarifa wapi tunafanya mkutano wa pamoja tukiwa na majibu yote kabisa. Awe Mama Samia oye! Kwa hiyo niwaombe hoja zetu zingine tuwape wale wenzetu ambao ndio watakaokutana na LATRA na Bolt na sisi serikali pale kwenye ofisi ya mkoa, na wachaguliwe hapa hapa, wachaguliwe hapa hapa. Haya basi, tusogee nyuma hapa kidogo, tusogee nyuma hapa kidogo, tusogee hapa nyuma kidogo. Awe! Haya, tusogee nyuma hapa kidogo, tusogee nyuma hapa kidogo.
Mama Samia oye! Tanzania oye! Haya, sasa tusikilize wale wajumbe watakaowakilisha, lakini najua tuko makundi mbalimbali. Tuko wale wenye bodaboda, tuko na wale wenye bajaji, tupate huo mchanganyiko. Lakini najua wapo walio wengi ni wanaume, lakini wapo pia na akina dada kwenye tasnia yenu. Tupate pia mchanganyiko huo wa bodaboda, bajaji, wa kiume na wenzetu wa kike, ili tupate.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.